Bwana asifiwe. Mpendwa mtoto wa Mungu, leo tena Mungu wetu ametupatia nafasi nyingine ili ya kwamba tunene na kulisikiza neno lake. Ni tumaini langu ya kwamba jinsi ile Mungu amenipendelea na jinsi ile na wewe amekupendelea kwa kukupatia nafasi hii mwafaka na ya tumaini zaidi, ili ya kwamba tujumuike pamoja kutoka kanisa hili katika kulinena na kulisikiza neno lake. Ninaamini ya kwamba fadhili za Mungu wetu ni kubwa sana na tumaini lake ni kubwa sana kwa kila mmoja wetu na kila siku na kila wakati. Ndiyo sababu anasema mahali fulani ya kwamba ni kitu gani tutakapomlipa kwa yale mema yote ametutendea. Sisi tutakachomwambia ni asante kwa sababu ametuonekania. Mimi ninayesimama mbele yenu hakika kwa jina ni Innocent Wabuyele. Nafikiria kwamba tunajuana na watu wengi na hata wale ambao wanatusikiza kupitia katika mitandaoni na kupitia katika redioni. Nataka kuambia ya kwamba tujumuike pamoja leo kutoka katika kanisa hili tukisikia tumizi na wito wa Mungu bila anahitaji tusikize katika siku ya leo. Kwa hivyo kwa pamoja leo Mungu ameonelea tuwe na somo linalosema ya kwamba Yesu nimechoka nisaidie. Hilo ndilo somo letu katika siku ya leo. Na kabla tukiendelea katika hilo somo, tukienda kumaliza, ningetaka kuwaomba ya kwamba wale wako na vitabu za nyimbo muangalie wimbo 124 kwa Kiswahili, muendelee kujifunza, kwa sababu tukimaliza huo ndio wimbo tutamalizia, na nitawaita hapa mbele tuimbe huo wimbo. Kwa hivyo somo letu lina kichwa ya kwamba Yesu nimechoka nisaidie. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, asante Mungu wetu kwa sababu umetuneemesha na umetupendelea ya kwamba tuwe hai katika sabato ya leo, tulinene na kusikiza neno lako. Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hiyo na kwa sababu umetupatia kibali kutoka mbinguni. Tunaomba Mkombozi utusamehe dhambi, utuoshe na damu ya Yesu Kristo, ili kwamba neno lako lipate nafasi katika maisha ya kila mmoja. Mungu wetu, hata wale wenzetu wanaotusikiza kupitia nchi za mbali, wale wanaotusikiza kupitia kituo cha redio, tunawakabidhi wote katika masaa haya mikononi mwako, ili ya kwamba kuwapatie nafasi ya upendeleo, kila mmoja awe na nafasi ya kusikiza ujumbe huu, ili mimi mtumishi wako nitakapolinena Mkombozi, ili neno linisaidie na lisaidie wasikilizaji wote, lituandae katika maisha haya na hata katika maisha yajayo. Tumejiachilia mikononi mwako, nikiomba ya kwamba Mungu, mimi nipungue, ili ya kwamba wewe uongezeke na neno lako litafanikiwe, limetafanikiwa katika mawazo ya kila mmoja. Hilo ndilo ombi letu, tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwokozi wetu. Amen. Mpendwa, katika hiki kichwa ambacho kinachosema Yesu nimechoka nisaidie. Unaposikia ujumbe kama huo, ni ujumbe mzito, ujumbe usiokuwa wa tumaini, ujumbe wa kukata tamaa, lakini unahitaji usaidiwe na mmoja ambaye ako na uwezo na ako na nguvu, mwenye anapeana hata uzima wa milele na anasaidia zaidi ya yale unayopitia. Ningetaka nianze jinsi hii. Vile nimekuwa nikizunguka hapa Kenya na nje ya Kenya kuhubiri hili neno, nimekutana na familia nyingi penye nagundua ya kwamba watu wamekata tamaa, watu wamechoka, watu wanalia, watu wanaomboleza kwa sababu ya majuto wanapitia katika maisha haya. Nina uhakika na wewe unaponitazama, unaponisikiza katika masaa haya, unapokaa katika ndani ya kanisa hili, nina uhakika kuna kitu ukitazama katika maisha yako unaona ya kwamba kimekuchosha, unaona ya kwamba kimekutia mawazo katika mawazo yako, na unatafakari, je, nifanye nini? Lakini nataka usikize mpendwa, ya kwamba zaidi ya kuchoka kuna tumaini kwa mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Sasa nilipokuwa nikipita nikakutana katika tukizuru katika boma fulani, tumekaribisha ndani ya nyumba vizuri, tumeomba, tumeanza kulinena neno la Bwana.
Macho yake yanatiririka kwa machozi, atoi sauti, lakini uso wake umehuzunika. Nikamuuliza mhubiri mwingine tuliyekuwa pamoja naye, nikamuuliza, wewe waone kinachoendelea? Akaniambia nami nimeona. Sasa tukasemezana, tukasema ya kwamba na wacha tumuongeleshe. Kukaribia na yeye penye alikuwa amekaa, kumuuliza kitu cha kwanza aliuliza, nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni wachungaji? Tukamjibu ndiyo, sisi ni watumishi wa Mungu. Na akasema, ikiwa nyinyi wachungaji, je, Mungu yupo? Ukiulizwa swali kama hilo, na wewe ndio unapeana mwelekeo, linakuwa ni swali gumu. Alipouliza swali kama hilo, pia na sisi tukakuwa na mshangao, ni kitu gani kinaendelea. Na akiulizwa, ukimtazama katika uso wake, unaendelea macho yake kutiririka na machozi, kitambaa mkononi mwake kimeloa machozi, na anazidi kusema, hakika watumishi wa Mungu, nimechoka, nimechoka. Hilo ndilo jambo anaendelea kuulizia. Tukijaribu kumuuliza ni kitu gani kimekuchosha maishani, ni machozi tu analia akisema, hakika nimechoka, sioni sababu ya kuendelea kuishi, hakika nimechoka, sioni sababu ya kuendelea kuishi. Ndipo sasa ikatusukuma tukawaambia wote waliokuwa ndani ya nyumba, tukawaambia ondokeni nje, ndio tukaongee na huyu mwana wa Mungu. Tulipoanza kuongea, tukamuuliza kitu cha kwanza, wacha tuombe ili kwamba Roho wa Mungu akukaribishe katika maneno haya. Akakubali tukaomba, lakini akiendelea kulia, akitokwa na makamasi na machozi, ako na huzuni mwingi, akisema nimechoka. Kumuuliza akasema, nimekuwa nikikaa na mpango wangu ulikuwa ili kwamba niondoke niende katika kituo cha magari nikiwa na dawa ya sumu mfukoni mwangu, nipande gari kwenda mahali penye sijapanga, lakini nikifika katikati ya barabara ili ya kwamba nimeze ile dawa nife. Kwa nini? Nimechoka. Kwenda ndani kumuuliza ni shida gani? Na hicho kisa nakwambia ni juzi tu nimepata mwezi wa 11. Kumuuliza ndiye akasema, mimi alikuwa ameanza kujenga nyumba yake, anapiga matofali, amepeana pesa, amesomesha msichana, kisha baadaye huyu msichana amemuomba shilingi 49,000 amemtumia na ameblock simu yake, hataki kumuona. Ndiye akasema nimechoka, hizi hatua nimeenda. Alikuwa amechoka. Mama mkwe hataki kuchukua simu, baba mkwe hataki kuchukua simu, wifi wote wamekataa, hakuna mwenye anamhitaji. Yaani matumaini yake yalikuwa yamekoma, yamefika mwisho. Sasa akaona ya kwamba nitakachokifanya ni kujiua ili ya kwamba nife, hata wazazi wangu wasijue. Tulipomuita mama mzazi, akatuambia hakika kisa hicho ni cha ukweli. Nimemnenea mwanangu mpaka nimemwambia ya kwamba nitampatia pesa zake, lakini anasema nimechoka. Je, ndugu mpendwa, vile unapotusikiza katika siku ya leo, unapotutazama, unaposikiza wewe, ukikaa mahali hapo, ukisimama mahali hapo, yaani kama uko ndani ya gari, uko nyumbani mwako unasikiza, uko hapa kanisani unasikiza, uko na jambo limekuchosha maishani. Ikiwa wewe ni mzazi uko hapa, ukilala kitandani mwako usiku, mtu atazame kitanda kimeloa machozi, blanketi zako ni machozi, kwa sababu mwanamume amekuwa kero katika familia, kwa sababu mwanamke amekuwa kero katika familia, kwa sababu watoto wamekuwa kero katika familia, kwa sababu kuna shida. Ukiangalia kulia, kushoto, nyuma, ni shida inayokuandama mpaka sasa unalia ukisema ya kwamba je, nifanye namna gani? Sijui kama kuna mtu akona Biblia ya Kiswahili. Kunayo moja? Tungekuwa na mtu akona hiyo Biblia, ningetaka unisomee pamoja nami katika kitabu ambacho tunaita kitabu cha Zaburi 6 fungu lake la 6 mpaka la 7. Mtunza Zaburi anasema huyo Daudi kuna wakati alifika naye akachoka, hata ingawa alikuwa amechaguliwa na Mungu. Zaburi 6 fungu lake la 6 mpaka la 7. Maandiko yanasema, nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, nililowasha godoro langu kwa machozi yangu. Kwa hivyo Daudi yeye alifika akachoka, anasema nimechoka kwa maisha, nimejaribu kuangalia mbele sioni tumaini, nimejaribu kuangalia nyuma sioni tumaini. Akilala kitanda chake, badala ya kulala yeye ni machozi, badala ya kulala yeye ni kulia, badala ya kulala yeye ni kuwaza. Yaenda ikawa mpenzi mpendwa, jinsi hilo nasikiza, jinsi hilo natazama na jinsi hilo umekaa, kuna jambo limekusumbua kwa miaka, kuna jambo limekusumbua kila siku. Ukitazama unawaza, ukilala katika kitandani mwako, watu wanafikiria ya kwamba umelala, lakini uko na mawazo. Ndio sababu ukitazama wakati mwingine, ukiangalia hata tukiwa kanisani, unaona ya kwamba kuna fulani mwenye amelala, na unapata mtu anaanza kusema ya kwamba fulani ni mchawi, fulani mbona analala mchana. Ndugu mpendwa, wacha nikwambie, haujajua kitu watu wanapitia, haujajua mambo watu wanapitia. Penye amefika kanisani, unafaa kumpapasa vizuri, hata umfunike blanketi, sababu hapo ndiyo amepata raha. Angalia wana wake wenyewe ni shida, sasa anaanza kulia, nifanye nini? Kwa hivyo shida zinakumba watu mpaka mtu anakuwa na shida ya kusema ya kwamba anachoka. Fungu la saba, jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchoka kwa sababu ya wanaoniudhi. Kwa hivyo yaenda ikawa mtu wa ulali, kuna rafiki yako mwenye ulikuwa unapenda, lakini anaendelea kukuudhi, anaendelea kukutendea maovu, anaendelea kukutendea mabaya, anaendelea kukusukuma kwenda ndani ya shimo. Sasa ukiwaza mambo kama hayo, na huyu ni mtu ambaye unapenda, unajipata ya kwamba ukisema hakika nimechoka, hakika nimechoka. Kwa hivyo mpendwa Daudi, zaidi ya kuwa yeye ni kiungo cha muhimu katika Yesu Kristo, zaidi ya kuwa yeye alichaguliwa na Yesu Kristo. Ndio sababu hapo ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13, ukisoma fungu lake la 22 kuteremka, Mungu anamtaja Daudi akisema ya kwamba I have found a man in Israel, the man after my heart. Yaani kumaanisha ya kwamba ukienda mbinguni utapata mtaa unaitwa King David Road, lakini na yeye kwa sababu ya majuto na msukumo na shida za dunia, kuna wakati alichoka. Jana ikawa na wewe kuwa hapa, kuna wakati umechoka. Ukisimama hapa, kuna wakati umechoka. Ndio sababu hata ukiona unaweza ukawa na jambo fulani hakika unashughulikia, lakini unapata ya kwamba umechoka. Yawezekana mpendwa, wewe ni mtu mwenye pesa, lakini magonjwa hayakuondokei. Uko na pesa, hakika ukienda katika benki lako kuna pesa, nyumbani kuna kila kitu, lakini kuanzia wewe mzazi ni mgonjwa, ukienda kwa watoto ni wagonjwa, ukienda kwa majirani na marafiki ni wagonjwa. Sasa unapata kwamba uko na kila kitu, lakini magonjwa yakuondokei, mpaka unasema hakika nimechoka. Kwa hivyo naenda ikawa huko katika sampuli hiyo, mpendwa, yawezekana wewe ni mtu mwenye unakaa umesoma vizuri na umefuzu vizuri, lakini sasa pamoja na masomo yako hakuna mahali na kusaidia, hauna kipato, hauna kazi, mpaka sasa umekata tamaa, unalia ukisema ya kwamba nimechoka, mpaka umekufa moyo, mpaka sasa huoni mbele, ukisema ya kwamba umechoka. Ndugu mpendwa, ninataka nikupatie tumaini ya kwamba zaidi ya kuchoka kuna Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana. Katika kuchoka, wewe beba mizigo yako yote, ielekeze kwake, atakupumzisha na atakupatia tumaini zaidi ya hilo unalolitarajia. Atakunyanyua kutoka ndani ya shimo na atakupeka katika paa la nyumba penye kila mtu atakuwa anakutazamia. Yawezekana uko na mambo yote mema katika dunia hii. Ukiangalia mbele, uko na familia nzuri, watoto wako wamesoma, lakini zaidi ya yote wenye ulisomesha wamerudi wamekuwa kero. Siku hizi hata ukipiga simu hao wana hawachukui simu zako, hawataki kuona. Ukipigia mtu yoyote na ni wana wako hawataki kuona. Sasa ukiwa na Kile ambacho kitakachokufanya ya kwamba uwe kwamba umechoka ni wakati wenye ulisaidia sasa wamekukataa. Hapo unagundua ya kwamba unakuwa umekereka na mambo yanakuwa mabaya. Yakobo akiwa na wana wake akamzaa mwana anaitwa Yusufu. Alipomzaa mama yake akafa. Yusufu mama yake amekufa akiwa na miaka 17, na huyu ndiye baba alikuwa anampenda, lakini watu wa kwao wakamchukia, mandugu zake wakamchukia. Yaani ikawa vile tunakaa hapa, unapata kwamba ndugu ni mama mmoja na baba ni mmoja, lakini hawasalimiani, hataki kuonana, wanachukiana mpaka wanauana kwa sumu, wanauana kwa magaidi, ili ya kwamba muondoe katika machoni pake, hataki kumuona. Hayo mambo yalitendeka katika familia ya Yakobo. Unaposoma pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo 37, tukisoma fungu la 3 mpaka lile la 4, tena tusome fungu lile la 17 mpaka 27. Nitachukua machache, mengine nitakusomea nyumbani. Maandiko yanasemaje? Kwa kitabu cha Mwanzo 37 fungu lake lile ambalo ni la 3 nasema, basi Israeli, yaani Yakobo, akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa mzee wake, akamfanyia kazi ndefu, kazi ndefu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba katika familia, enda akikaa mahali pale amekaa, ninajua ya kwamba katika wanawake wote kuna mwenye akimuona anafurahia vizuri. Kila mwenye amebarikiwa na familia hapa na watoto wake wameendelea kujiendeleza, kuna yule unapenda kuliko wengine, ukimwona unafurahia. Kwa hivyo upendeleo huo ulikuwa kwa mtu anaitwa Yakobo, akampenda Yakobo ndiye Israeli, akampenda mwanaye Yusufu zaidi ya wana wengine. Sasa walipoona ya kwamba amependwa, wakafanya nini katika fungu la 4? Maandiko yanaendelea kusema, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kwa hivyo yaenda ikawa kwa sababu mzazi amekupenda, amekutumikia mali kidogo, amekupendelea, sasa wengine wanakuchukia, wanakutafuta wakuue. Sasa ukianza kusoma hapo katika hiyo 17 kuteremka, ikafika wakati mmoja akachukua chakula apelekee madugu zake walipokuwa malishoni. Kwenda pale akapata penye wako kumuona kutoka mbali, kwa sababu alikuwa amepanda ramani ya chuki. Wakasema ya kwamba mwenye ndoto ndiye amekuja, sasa tutamuua. Lakini kijana mmoja akapendelea na akasema hatutamuua. Wakamtupa ndani ya shimo. Walipomtupa ndani ya shimo, wakaangalia kuna mtu alikuwa akipita, wakasema tunamuuza ili kwamba achukuliwe katika nchi za mbali. Kwa hivyo mtu anaitwa Yusufu, yeye mama yake amekufa, ametelekezwa na familia zake, ili ya kwamba akauza pale nchi za mbali. Na mahali pale alienda akiwa na miaka 17 mpaka mwaka wa akiwa miaka 30 alipochaguliwa waziri mkuu. Hii miaka 13 amechoka katika utumwani, amechoka katika kuteswa, amechoka katika kuchukuliwa gerezani na kusingiziwa kwa mambo yenye hata hakutenda. Lakini alipomtumainia Mungu, akamshikilia Mungu, Mungu na yeye hakumwaibisha, isipokuwa alimbeba akamnyanyua, akawa waziri mkuu, na wale waliomtesa akawa ndiye chifu kwao wakati kulikuwa na njaa kwao. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ninachohitaji kukuhimiza katika mchana wa leo ni ya kwamba usiyakatae mateso, usiyachukie mateso, usikatae kuteswa. Wewe choka katika mateso, lakini jua siku moja kikipambazuka, Yesu atakutoa katika mateso na atakukalisha katika furaha na amani tele. Naona kivingine akisema ya kwamba haya yatawezekana. Ningetaka kuwashukuru sana kwa sababu tukiangalia hata kanisa hili, yaani ikawa ni kanisa ambalo limetelekezwa, inaonekana kwamba ni kanisa ndogo, lakini nataka nikujulishe ya kwamba kwa sababu Yesu analipenda hili kanisa, ndio sababu naona makuu yametendeka. Kwa sababu kuna makanisa yameanza na hili kanisa hata kabla halijaanza, lakini hawajafikia kiwango ya majengo kama haya, Endelea cha kumwandaa ndugu yetu na yeye akawa na familia. Wewe unafikiria ya kwamba haitawezekana, ndugu mpendwa, nataka nikwambie katika Luka 1:37 Yesu anasema hakuna jambo lolote halitawezekana katika Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie ndugu Peter, ukiona kwamba ni magumu, yapokeze katika mikono ya Bwana. Ukiona ya kwamba hayawezekani, wakati unapoona giza, kuna mwanga mnene pale mbele wa Yesu Kristo. Sababu katika Yohana 8:12 Yesu anasema mimi ndiye nuru ya ulimwengu, na yeyote atembeaye pamoja nami hawezi akaanguka na hatatembea ndani ya giza, isipokuwa atatembea katika nuru. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wenzangu ya kwamba yale unaona kwamba ni magumu, kuna Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana, na atawaibisha wale wote wanasema ya kwamba hii haitawezekana. Kwa hivyo katika Yusufu hiyo miaka yote akitelekezwa, akikaa katika shida, akikaa katika mateso, kilichomfaa afanye ni kuvumilia na kumwaibisha Yesu Kristo. Je, unapojikuta katika kuchoka, unapojikuta katika mateso, labda ni ugonjwa umekuhangaisha, unaenda hospitali unamalizia pekee na maombi, ama unaangalia katika mkono mwingine? Hilo ni swali la kipekee kujiuliza. Ukivumilia kama Yusufu, Yesu atasimama pamoja nawe. Kwa hivyo katika shida yako uliyo nayo, kuna wakati hiyo shida itakuja kuisha, itakuja kwako kupitia kwa mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Usije ukafe moyo ndugu wangu mpendwa. Uovu ni kukata tamaa. Ukikata tamaa, hiyo sasa umeingia katika uovu na umeingia katika uchovu, ili kwamba kukosa tumaini. Yaani ikawa umekosa tumaini kwa sababu umechoka katika maisha haya, hauoni mbele wala nyuma. Ukitazama mbele unaona giza, ukitazama nyuma unaona giza, na ukitazama pande zote unaona giza. Ndio kwa sababu mtunza Zaburi anasema hivi katika kitabu cha Zaburi 69 fungu lake la 3, maandiko yanasema ya kwamba nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofika kwa kumngoja Mungu wangu. Kwa hivyo yaani nimechoka katika kulia kwako. Ninaamini ya kwamba tumezuru katika boma mbalimbali. Ninakumbuka enda hapa Barnabas wakati alifiwa na mama yake mpendwa. Tulipoenda huko unapata ya kwamba tukisoma mafungo ingii, sababu kuna mtu wa karibu amepoteza katika maisha yake. Tukiangalia Ende ni hapa, mzee wa kanisa ambaye alitujenga tukawa tunahubiri leo, na yeye pia baba yake alipokufa, niliona Ende 7 akitoka na machozi katika machoni mwake, kwa sababu amepoteza kiungo cha muhimu katika maisha yake. Hata ukijaribu kumnenea mtu anakuambia nimechoka. Ndio sababu ukienda katika matanga unapata kwamba mtu amelia mpaka unafikia matumbo imeanza kuchoka, amejifunga kitambaa. Hata ukimpatia chakula hawezi akakula, hata akilala usingizi halali, kwa sababu amechoka. Kinachowaza katika machoni mwake, katika maishani mwake ni kuona ya kwamba mtu wangu wa karibu hakika amepotea. Ikiwa yeye ndiye alikuwa ananunua chakula, ndiye alikuwa anatunza watoto, sasa unaona giza. Lakini mpendwa, nataka nikwambie, zaidi ya hiyo giza unayoiona, kuna Yesu mbinguni mwenye anasema mwanangu njoo, atakubeba katikati ya viganja zake. Sababu kulingana na Isaya 49 fungu lake la 15 anasema ya kwamba amechora majina yetu katikati ya viganja zake. Nikiwa na tumaini kama hilo, ninaona ya kwamba dunia na mambo yote yaliyopo ni bure, hakuna kile kitakachonisumbua. Sababu Yesu akiamka asubuhi, akienda kunawa uso, anaona jina la Innocent Wabuyele na anasema mwanangu, leo utaendelea, sababu nitakutunza kwa sababu wewe ni mwanangu. Ikiwa huyu Yesu alikusaidia jana, na yeye atakusaidia na kesho, kwa sababu ipo vile vile atakusaidia. Wewe kila ufanye ni kumwamini tu na kumtumainia na kusema hakika Bwanangu, mimi ninakupenda na hakika ninakuhitaji. Kwa hivyo mtu unalia kwa nini? Wakati unalia unagundua ya kwamba shida inakukujia mara ya kwanza Kidogo tu mwingine anakuja amevunjika mkono, alikuwa anacheza pale. Kidogo tu nasikiza mwingine amekuja na shida. Kwa hivyo tunapokuwa tukitatua shida hii, ukilala kitanda kinaloa machozi, kwa sababu watoto wanahitaji chakula, watoto wanahitaji mavazi, watoto wanahitaji ada ya shule, watoto wanahitaji mahitaji yote kutoka kwako, sababu wewe ndio mzazi. Na ukapata ya kwamba kadri na hayo mambo yote, mpendwa, utapata umechoka katika maisha haya. Na ikiwa umechoka, utaanza kulia na kusema ya kwamba nimekosa tumaini. Wengine wamechoshwa na wanadamu katika dunia tunamoishi. Na kuambia ndugu zangu wapendwa, yaani chuki na hofu imezidi wema, yaani mambo mabaya yamezidi mambo mazuri. Unapata ya kwamba watu wanachosha wengine, mtu anakusema vibaya mpaka anakuwekelea maneno, ukijaribu kusema mpaka unashindwa nifanye nini. Lakini ajabu ni kwamba Yusufu aliwekelewa, lakini mwisho alikuwa mshindi, na wale waliomtendea akawasaidia, wakaenda kupiga magoti kwake. Wewe yaani ikiwa kama sasa hii serikali sijui mnaita sijui chapati sijui kasongo sijui nini, uchumi ni mbaya. Yaani hakuna mtu mwenye hata chakula kwa meza. Ikiwa ulikuwa unakula chapati siku mbili tatu, siku hizi unakula mara ngapi? Unakula mara ngapi chapati? Kila siku. Kwa hivyo huo uchumi itakufinya. Yaani ile uchumi ikikufinya, unapata mwingine analia, hata chakula mezani hana, hata hana chakula cha kuweka mafuta, yaani mafuta ya kuweka chakula ili watu wale. Kwa hivyo wengine wamechoka kwa sababu ya uchumi, wengine wamechoshwa na mambo ya watu, wengine wamechoshwa na mambo ya watu. Ukipata ya kwamba mtu wewe anakuletea hii leo, kesho anakuletea lile, unachoka katika maneno hayo. Kwa hivyo kuna mambo mawili yanayoweza kuletea uchovu katika maisha yako. Yaani sababu mbili ambazo zinaweza kuleta uchovu katika maisha yako. Nataka tuzingatie hizo mbili. Sababu ya kwanza, kila ulichokitarajia usipokipata kinaweza kuleta uchovu maishani mwako. Sasa angalia kama huyu kijana alikuwa ametarajia nitamuoa msichana, lakini ikafika ya kwamba matarajio yake yote yakaharibika, yote yakavunjika. Sasa akachoka na maisha, akavunjika moyo. Ulikuwa umepanga ya kwamba mtoto wangu akifanya mtihani wa form 4 nitamchukua university ili ya kwamba akaenda kufuzu katika kozi fulani, lakini ikifika hapo unakosa hela na mali ya kupeleka. Hapo unapata ya kwamba matarajio yako yakianguka, na wewe mwenyewe roho yako inachafuka, unachoka katika maisha. Yohana 12. Andamana pamoja nami mpaka kitabu cha Mithali 13 fungu la 12. Andiko inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mtu wa uzima. Kwa hivyo chenye ulikuwa unatarajia kikikawia, ukikose, moyo unaugua katika huzuni, moyo unaugua katika chuki. Yaani ikiwa ni mwanamke ulikuwa labda utaizaa mtoto na mimba imetunzwa vizuri, lakini katika mwezi wa saba ile mimba inatoka na unapata kwamba huyo mtoto hujampata, unakufa moyo, unasikia kwamba ni kwa nini. Ikiwa wewe ni mwanafunzi ulikuwa umepanga ya kwamba atakuwa kitu fulani kesho kabla mtihani hujatokea. Kwa hivyo ndugu mpendwa, usipange kabla ya matokeo. Panga kabla ya matokeo, ili ya kwamba yakitokea ndio mpango wako utakuwa sahihi. Matarajio ni tofauti na timizo ni tofauti. Kwa hiyo tukiwa katika hali hiyo, tunagundua ya kwamba maana unapata ya kwamba katika shida hiyo, shida inakuja left right center, mpaka una shida ni kitu gani unafanya kwamba mtu unakosa tumaini katika maisha haya. Jambo lingine litakalofanya mtu achoke katika maisha, jambo la pili, unaposhindwa kupata msaada kwa wale uliowasaidia zamani, unachoka na kukata tamaa. Uko hapa unajua ya kwamba ndugu Douglas, Ulimtendea mema wakati alikuwa chini, wakati hakukuwa navyo, ukasimama naye. Lakini sasa wewe wakati umefika, wakati unahitaji msaada wake, yeye ndiye anakusema vibaya, yeye ndiye hataki kukuona. Haya yanapotendeka, mtu unachoka na maisha, unasema ya kwamba isiyo dunia yenye nafaa kuishi, hapa sio mahali penye nafaa kuishi. Ndugu mpendwa, nataka uangalie kisa cha Ayubu. Aliwasaidia watu wengi, akawatendea makuu. Unaposoma pamoja nami kutoka kitabu cha Ayubu 4 fungu lake la kwanza mpaka la 6, maandiko inasema, ndipo huyu Elifazi Mtemani akajibu na kusema, fungu la pili, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona ni vibaya? Lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? Fungu la tatu, tazama wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikononi iliyokuwa minyonge. Yaani hapa Elifazi katika Ayubu akiwa katika kitanda cha ugonjwa, anamkumbusha vile alitendea watu mema, na hao alitendea mema ndio wanamtusi, ndio wanamtelekeza, ndio wanamwonea vibaya, ndiye anamuuliza unayakumbuka haya? Katika fungu la 5 inasema, lakini sasa haya yamekufikia wewe, nawe wafa moyo, yamekuguza, nawe wafadhaika. Fungu la 6, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako? Kwa hivyo huyu anamkumbusha mema aliyotendea watu. Kwa hivyo yenye ikiwa wakati unachoka, wenye uliowasaidia kwanza zamani wanakukataa. Sasa yeye anamkumbusha, lakini ninapendezwa na huyu mwanamume. Yeye alipoeleza mambo haya hakwenda kuyazingatia. Ukiona ya kwamba ukiona mtu wakati umeachiliwa kazi, ndio unakuwa na marafiki wengi wanakupigia simu ukisema kwamba wanakupenda, ndio unakwambia hao sio marafiki. Ndio sababu wanasema ya kwamba kuwa na shida ndio utakayejua rafiki wa kweli. Wakati utakosa vyenye wanavyopenda, sasa hata ukipiga simu hawachukui simu zako, hata ukigonjeka hawezi kuja kukutembelea, hata ukiwa na shida yoyote hawatataka kukuona. Ndio sababu mpendwa, huyu anayeitwa Ayubu akiwa katika kitandani mwake mpaka vidonda anajikwaruza na mawe, akiendelea kujikwaruza katika vidonda, anapata ya kwamba sauti ya kwamba akisikiza ya kwamba mwanao amekufa. Kidogo tu kabla hajamaliza kuomboleza, anaambiwa wa pili amekufa. Kabla hajamaliza kuomboleza, mifugo wao wote wamekufa. Kabla hajamaliza kuomboleza, mali zake zote zimeisha. Sasa hapo akiendelea kulia, unapata ya kwamba unapolia zaidi ndipo shida inaongezeka zaidi. Hivyo sasa akiendelea kulia, ndiye anapata kwamba hii shida inakuja juu ya nyingine, hii shida inakuja juu ya nyingine. Lakini sasa ni kitu gani alifanya zaidi ya kupitia haya yote? Na ningetaka mpendwa, ukitoka mahali hapa uende kufanya kwako nyumbani. Kitabu cha Ayubu 42, ukisoma nami Ayubu 42 fungu la 10. Huyu ambaye wale waliomtelekeza wakamtendea maovu, sikia mpendwa, wakamchosha moyo, wakamuua, wakaona ya kwamba fai. Sikiza vile anasema katika Ayubu 42 fungu la 10, Biblia inasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu mpendwa, Mungu anahitaji wale ambao wamekutendea maovu, kile unastahili kufanya ni kuwaombea, kile unastahili kufanya ni kuwasaidia. Utakapofanya jinsi hiyo, Mungu akatazama Ayubu na akasema, mwanangu, nitakuongezea mara mbili. Na tena lilikuwa bora zaidi kuliko vile alivyopoteza. Ikiwa alipoteza ngamia 100, zilikuwa ni 200. Watoto wenye hawakuwa na sura walitokea wakiwa na sura, tena wawili wawili. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba utakapotenda mema ya jinsi hiyo, Mungu pia Atakutendea mema. Walipokuwa wakija wakimwambia ya kwamba mtusi Mungu wako, wakiona ya kwamba Mungu hafai, huyu Ayubu yeye akashikilia, hakika nina vidonda, hakika nimepoteza mali yote, nimepoteza kila kitu. Ndipo akasimama na akasema, sitamtelekeza Mungu wangu. Hata mke wake akamkataa, marafiki wakamkataa, lakini akasema jambo la kutia moyo. Katika Ayubu 19:25 anasema ya kwamba lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Kwa hivyo ndugu mpendwa, hata ikiwa ya kwamba watu wakishusha dhamana yako, Yesu ataiboresha. Hata ikiwa watu wataona ya kwamba hufai, Yesu ataisimamisha, kwa sababu kuchoka hakuchagui dini yako. Unaweza ukawa Mkristo lakini unaweza ukachosha na mambo fulani. Unaweza ukawa Muislamu lakini unaweza ukachosha na mambo fulani. Unaweza ukawa kafiri lakini unaweza ukachosha kwa mambo fulani. Unaweza ukawa ya kwamba wewe hauna sura ama uko na sura, lakini kuchoshwa hakuna kiwango, ni lazima utachoshwa, na hakika Mungu atakutendea mema wakati utakapokubali, sababu yeye ni Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu ndiye anakuita na Mungu ndiye anakuhitaji, akisema mwanangu, ninakuhitaji. Yaani ikawa unaona ya kwamba wewe sio kitu, lakini kwa Yesu kumbuka wewe ni mtu wa thamani. Yaani ikawa ya kwamba utajidharau, lakini kwa Yesu, Yesu anakupenda. Yaani ikawa ya kwamba umuone Yesu, umeona ya kwamba umeanguka, hata ukianguka upendo wa Yesu uko pale pale. Hata ukiona ya kwamba huwezi, upendo wa Yesu uko pale pale. Ndio sababu mpendwa, huyu Yesu anakuambia, ninapoialika ile kwaya, nilisema ya kwamba katika wimbo wa Kiswahili 124 tukiimba katika lugha ya Kiswahili, ningetaka tusome nawe pamoja katika fungu hili linalopatikana katika Yohana 14 fungu la kwanza mpaka fungu la tatu. Linasema ya kwamba mwanadamu, hebu nisomee hicho kitabu, mbona hivi, wacha nisome fungu lake Yohana 14 fungu lake la kwanza mpaka ile fungu la tatu. Naomba Mungu anisaidie hapo nitamalizia. Maandiko yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini nami. Fungu la pili, nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Fungu la 10, fungu la tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo ndugu mpendwa, hapa duniani sio kwetu. Mambo maovu yatatendeka katika dunia, lakini kinachonifurahisha, Yesu atakuja tena. Huwa umechoka, Yesu anakuja tena. Huwa umefiwa, Yesu atakuja tena. Huwa umekosa mali yako yote, Yesu atakuja tena. Huwa umeona huna tumaini, tumaini ni kwamba Yesu kutoka mbinguni amepanga safari kuja kuwachukua wale ambao ni wateule awapeleke katika uzima wa milele. Hilo ndio lingekuwa tumaini langu mimi Innocent Wabuyele, ili ya kwamba siku ile Yesu atakaporudi niwe katika kile kikundi kitakachoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Katika fungu la Yohana, Ufunuo wa Yohana 21 fungu la 4 inasema ya kwamba hakutakuwa na mauti, atatufuta machozi ya uchungu. Ninangoja hiyo siku nimuone Bwana wangu akishuka mawinguni, nimpokee kwa kumkumbatia, ili ya kwamba nipeleke mbinguni. Hakika naamini ya kwamba hilo lingekuwa ni tumaini lako, nami lilikuwa ni tumaini langu, ili ya kwamba Yesu atupeleke mbinguni. Na wacha Mungu awabariki kupitia kwa jina la Yesu. Tusimame kupitia kwa wimbo wa Kiswahili 124 tukiimba katika Kiswahili. Wale wanajua huo wimbo, njoo hapa mbele. Ni sababu mahubiri haya najua hayana mbali. Tukiimba kwa lugha yetu tunaona wengine watakosa. 124 Kiswahili. Ninajua unajua I'm not good in songs. Ila nitakuimbia ni mambo ya mafunzo ndio. Wamekuwa wengi. Sasa kipaza sauti mwenye mitambo, yaani kipaza sauti kwa hiyo mmoja na mwingine achukue kipaza sauti ndio tuimbe huo wimbo, ndio tutamalizia. Nani yule anafahamu vizuri?
Yapitayo, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu, sumbuko lako yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu, sumbuko lako walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu, sumbuko lako yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na machozi, mwambie Yesu, sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu, sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Huwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu, sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu, sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Amina sana. Nataka kusema ya kwamba elders wa kanisa mtaenda kwa mzee Mecha na mjukuu wake, mpokee hapa mbele, fanya ombi pamoja, sababu amesema ya kwamba atakuwa na ndugu pamoja nasi. Elder anaenda mchukue mzee na mjukuu wake, tukija hapa mbele tukifanya maombi ya kumkaribisha katika kanisa hili. Kwa hiyo mtakaa mkiona msimame tuende kuomba pamoja sasa. Nani na wazee wote ni wangapi wakubali kwamba tumkaribishe kanisani? Na wacha Mungu awabariki katika hali hiyo. Sasa kwa imani tunaenda kuomba. Nataka kupeana kipaza sauti kwa Elder Edward, atafanya maombi kwa ajili ya huyo mzee, nami nitafanya maombi kwa kufunga mkutano wa siku ya leo. Karibu sana.
Tusimame sote kidogo sote. Tata Nyasaye, Omwana, Omoika Omochenu, twanyorire ekerenga ky'obogima bwaito naye obotamero bwaito ekero tore ase ense emechando ya kerecha arentire obotutukani obonge abange bakure omoyo ase obogima obo na ase obogima bokare gocha. Maene nkeri ng'a gwatwegenye ng'a tonyakoba tokobeka amaiso aito ase obosio bwao, tonyakoba tokobeka ebirenge biaito ase obosio bwao, na notokorekera ring'ana buna abana bao gwachorire gocha asore ase eng'encho otoreka bokare gocha. Ero ya Nyasaye oyominto omogaka Nelson Mecha oyore omogaka bwa emiaka emenge ase oikobesa kwamoire amenye obwaro obo onachire ekina ring'ana rigiya achorire neri ng'a amenye ase enyomba yao ase amatuko onsi ya obogima bwaye. Omone Nyasaye okwo nogochorwa okuya naende ogosaba okuya. Twamoika ase amaboko a Nyasaye ekero tori kobwatia obware bwa okomenya kwa omonto ase ogoika ase emiaka.
Korende aria ase achaka amo naye igo okomokorera ogwanchera igoro. Mobare buna abasomba bao, buna abachore bao, Yeso ekero oboroti bwao ase oboiko bw'ense eria kabere, etoke ng'a nare ensemo y'egonde baria bonsi bachorire ogotunyana buna abana bao. Bono Nyasaye karachi goikera ensemo yende ebatiso korwa bono kogenderera, mokonye erinde okonacha gokonyaka koba goikerana koreng'ana na okonacha kwao ogotoreka kwaye. Bachira amo moche koroya Silvanos ase eng'encho okomokoba gocha ase enyomba yao. Nyasaye baigorere ebisi biao ekero bagosona ekero bagosoka barwanerere nabaseni nenke kwa ujumla Nyasaye. Twagenda omong'ina nere nabwate ogotiting'ana Nyasaye ase eng'encho ogochora gokwegena korikone twamanyire ng'a nokore gekone ekene Nyasaye ogokwanere ase enchera ya bene kemoika anache ekina basoa ase omogaka ase obwamo ase eng'encho yokobwata. Twamanyire ng'a nokore naende rionsi niyo riragosinye onsi nekende koreng'ana na okobua kwao. Mwanche kogotiga gokoreka Nyasaye ase bonsi ataranyora ogotoreka oko bwe bwagwekera kero oyomo anache ekina kia oboronge gocha asore. Ekora twasabire na okwegena okonene ime ase Kristo Yesu oyomoboriti.
Hatuna lingine ila Mungu wetu kukushukuru kwa sababu umekubali tulisikiza na kulinena neno lako. Unapotazama kutoka kiti chako cha enzi, Mungu wetu, hakika unaona hakuna kitu chochote chema tumefanya ama tumekutendea wewe ili ya kwamba tupate neema hii, lakini ni kwa mapenzi yako na kwa upendeleo wako umeona ya kwamba tuwe hai, tulitaja na kulitamka neno lako katika siku ya leo. Mkombozi, kwa imani na kwa unyenyekevu tunaomba msamaha wa dhambi wa kila aina. Ukaosha viganja zetu, ukaosha mioyo yetu, mawazo yetu, nyayo zetu, hata mwili wetu wote, ili ya kwamba damu yako ipate nafasi na Roho wako Mtakatifu katika maisha yetu. Mtakatifu, mwangalie yule mama, mwangalie yule mzee na yule kijana, yule mtoto. Kila mmoja anajua haja ya moyo wake. Kwa imani, Mungu wetu, tunakuomba utimize kama vile ulitimizia mtumishi wako Ayubu. Walio wagonjwa waponye kwa uwezo wako. Wenye wametelekeza familia zimeanguka, simamishe kwa uwezo wako. Wenye wamekosa tumaini wapokeze tumaini kwa uwezo wako. Wenye wako na mipango bora katika maisha yao, Mkombozi, itimize kwa sababu wewe ni Mungu. Baba wetu mtakatifu, tunaomba amani katika familia zetu, tunaomba amani katika nchi yetu, tunaomba amani katika kanisa letu, tunaomba amani katika viongozi, tunaomba amani hata mahali penye tunakaa na penye tunatembea, ili ya kwamba mkono wako ukaonekana juu ya kila mmoja. Baba mtakatifu, ndugu Peter, mhubiri wako, namleta mikononi mwako katika masaa haya, mipango aliyo nayo mbele ya kuwa jamii. Baba wetu mtakatifu, fungua njia za mapato, fungua njia za matumaini, ili ya kwamba utimize kitendo hicho, jina lako limeinuliwa na kuinuliwa milele. Mpatie afya nzuri, na hata yule atakayeenda kumwomba mpatie afya nzuri. Hizi familia mbili umeunganisha, wacha ziendelee kuunganika katika hapa duniani na hata katika uzima wa milele. Baba wetu mtakatifu, mipangilio yote ya kanisa hii kuendelea mbele sababu ya kuleta wingi kwa Kristo, tunakuomba tupatie njia na mbinu ya kufanya mambo hayo, ili ya kwamba utaki mtu yoyote apotee, ndio mmoja afikie uzima wa milele. Mungu, nataka kurudia maneno haya kwa sababu ya msemecha amechukua hatua hii katika hali yake ya uzee. Kwa amani, Mungu mshikilie sasa, mporeshe, mpatie maisha mema, mpatie tumaini, muongezee miaka, boresha afya yake, aendelee kutumainia katika nyumba yako. Baba Mtakatifu, sisi sote tumejikabidhi mikononi mwako, tukijua ya kwamba utatutendea makuu, utazidi kutuneemesha mpaka siku nyingine tutakapoonana, ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Mungu awabariki.